Nimekuja pia kuleta salamu za pole, lakini pia kwa niaba yake niko naomba kupokea salamu hizi za pole kutoka kwake kufuatia msiba huu mkubwa ambao umetupata Watanzania wote. Nami nitumie nafasi hii pia kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na waumini wote wa Katoliki hapa nchini kufuatia kuondokewa na baba yetu Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi. Ndugu waombolezaji, binafsi kama mlivyo wengi wetu hapa, tulishtushwa sana kupokea taarifa za masikitiko makubwa ya taarifa ya huzuni ya kifo cha Baba Askofu Anthony Banzi wa Jimbo la Katoliki la Tanga kilichotokea tarehe 20 mwezi huu wa Desemba katika Hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu yake. Sote tunatambua kuwa katika maisha na utume wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu na Mungu, Baba Askofu Banzi alitoa kipaumbele sana katika masuala muhimu ikiwemo utoaji wa huduma za jamii, ikiwemo elimu, afya na maji. Leo hii tunapomsindikiza baba yetu Askofu Anthony Banzi, tunajivunia kwa mchango wake aliotuachia katika kupigania amani, maelewano na mtangamano wa jamii kwa lengo la kujenga umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Mhashamu Baba Askofu Banzi atakumbukwa na ataelezwa na kila mmoja kwa namna alivyoguswa na kwa namna alivyotoa mchango wake kwenye jamii yetu. Upande wetu serikali tunatambua mchango mkubwa uliotolewa na Baba Askofu Anthony Banzi. Baba Askofu Anthony Banzi ameshiriki kikamilifu kuiunga mkono serikali katika kuhamasisha uwepo wa amani, mshikamano, upendo miongoni mwa Watanzania. Lakini pia kama nilivyosema awali, ameshiriki sana katika kusimamia utoaji wa huduma za jamii ile ikiwemo elimu, afya na maji. Lakini pia alisisitiza kutenda haki miongoni mwa jamii, na kila mmoja anaweza kueleza zaidi ya hapo ambapo serikali inaona. Ndugu waombolezaji, namna nzuri ya kumwenzi Baba Askofu Anthony Banzi ni kuishi utumishi wake uliogubikwa na upole na unyenyekevu aliotuonesha wakati wa kipindi chote cha uchungaji wake. Aidha, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apende kuzipokea kazi zake za kiuchungaji alizozifanya kwa kipindi cha uhai wake na mpumzishe kwa amani. Ndugu waombolezaji, nimalizie maelezo yangu haya kwa kukumbusha tu kwamba kifo cha Baba Askofu Anthony Banzi ni kielelezo cha kutimia kwa maandiko matakatifu ya Mungu ambaye alitoa na sasa ametwaa. Jina lake lihimidiwe, kwani yote ni mapenzi ya Mungu, yote ni mapenzi ya Mungu. Ndugu waombolezaji, katika mazingira haya ya majonzi, huzuni na maumivu ya kumpoteza baba yetu Mhashamu Askofu Anthony Banzi, naomba sana tuendelee kushirikiana kwa kila mmoja kadiri ya imani yake. Tuombe Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante sana kwa kunisikiliza.